Naam, suala jingine linasema, nauliza, kuna wakati tukiwa tunasali sala ya jamaa Imam akakosea, utakuta kuna tofauti baina ya maimamu. Kuna wanaosujudu Sijdat-Tassahu kabla ya salam na wengine husujudu baada ya salam. Nataka nijue ni yupi sahihi baina ya kusujudu kabla ya salamu au baada ya salamu. Jawabu ni kwamba kama wanavyosema wenye ilmu, sujudu sahau ina khilafu baina ya maulama, wamehtilafiana kwa kauli nyingi. Wengine wanasema ni zaidi kuliko kauli 8. Kwa hivyo kuna wanaosema kwamba inatakiwa sujudu daima, yani baada ya kutoa salamu, na wanaosema kwamba kwa hali yoyote ya sujudu kabla ya kutoa salamu, na kuna wanaotofautisha wakasema kwamba ikiwa kasahau kwa kuzidisha kitu basi asujudu baada ya salamu, na ikiwa kasahau kwa kupunguza kitu asujudu kabla ya salamu. Hata hivyo wanasema wenye ilmu, kwa vile pana khilafu katika suala hili, basi mtu akisujudu kabla ya salamu au baada ya salamu inamtosheleza na sala yake haiharibiki. Kwa hivyo tofauti iliyopo baina ya wenye ilmu sio kwamba ni wajib au si wajib kusujudu sijda sahau katika pahala fulani au katika pahala fulani, lakini tofauti iliyopo ni kwamba lipi ni bora, kusujudu kabla au kusujudu baada. Kwa hivyo hilo ndilo ambalo wametofautiana maulama, na kwa ajili hiyo hapana neno mtu akisujudu kabla au baada. Lakini akiwa atafuta kauli rahisi ni kwamba kama kasahau kwa kupunguza asujudu kabla ya kutoa salamu, na akiwa kasahau kwa kuzidisha kitu asujudu baada ya kutoa salamu. Hata hivyo, ikiwa anasali nyuma ya imamu, basi hana budi amfuate imamu wake. Ikiwa imamu atasujudu kabla, na yeye atasujudu kabla, na kama atasujudu baada ya kutoa salamu, na yeye atamfuata asujudu baada ya kutoa salamu. Akifanya hivyo, basi ishamtosheleza na hapana kosa juu yake. Wallahu a'lam.